Bwana, nadhani mnaiona picha hapo juu. Huyo mshikaji bwana anaitwa Kim Yoshi. Huyo ni South Korea. Huyo mshikaji before hajawa hivyo mnavyomuona upande mwingine kama kababuka, huyo mshikaji alikuwa ni mcheza basketball huko katika jimbo lao linaitwa Seoul, South Korea. Mnamo Julai 2025, I mean mwaka huu, mshikaji bwana siku moja alipigiwa simu na girlfriend wake usiku kwamba nyumba ya girlfriend wao inawaka moto. Na kama unavyojua katika majimbo mengi mengine huko nchi za ugaibuni zinakuwa kidogo mbalimbali, zina maeneo makubwa. Kwa hiyo mshikaji alibidi ajisacrifice maisha yake kwenda kumuokoa girlfriend wake ndani kwenye moto. Mwamba akajizamisha mpaka ndani kwenye harakati za kumuokoa girlfriend wake, nguo zake zilishika moto, lakini mwamba akapambana akamtoa girlfriend wake mpaka nje na yeye akatoka nje. Sema kwa kuwa alikuwa ashaungua na kukohoa vile kukosa pumzi, mshikaji akapoteza fahamu. Na moto ulivyokuwa unaendelea kuwaka, majirani wakaona, wakapigia simu fire nini, wakaja wakapelekwa hospitali wakatibiwa. Siku ambayo ametoka mwamba akabidi sasa aende akamuone girlfriend wake baada ya kupata kidogo nafuu. Alivyofika pale mzee, huwezi amini, yani so sad story, kwa sababu mshikaji yule demu ambaye ndo alisababisha awe hivyo unavyomuona kama kababuka, demu alimkataa kabisa, akamwambia kwamba mimi siwezi kuwa na mwanaume mwenye muonekano wa ajabu wa kutisha au nivutii, yani sio mzuri, siwezi kuwa na wewe. Kwa hiyo mshikaji mpaka sasa hivi ninavyoongea yupo single, hachezi tena basketball, yani ni jobless, mkono wake mmoja umekatika, huo mwingine una vidole sijui vitatu, na kama unavyomuona hivyo. Kama ukitaka taarifa yake zaidi unaweza ukaenda kusearch kwenye social network hizo ukaandika Kim Yoshi, watakuletea taarifa zake.